Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akiwaambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na bado katika mafundisho yake Yohana Mbatizaji alizidi kuwasisitiza watu akiwaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia hasira ya Bwana? Yawapasa mzae matunda yapasayo toba. Hivyo nami nazidi kuwaasa na kuwasisitiza, yawapasa kuzaa matunda yapasayo toba, kwa maana yuaja Masiha, na yuaja na ujira mkononi kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Yawapasa kila mmoja aishi kwa kukesha katika maisha matakatifu, kwa maana kama vile mwivi ajavyo usiku pasipo taarifa, ndivyo mwana wa Adamu atakuja. Maana ingekuwa unajua ni muda gani mwivi anakuja nyumbani kwako kuvunja, ungalikesha ili asivunje. Basi kadhalika mwana wa Adamu Yesu Kristo yu karibu kuja, na katika kuja kwake atakuja sawa na mwivi. Lakini moja kwa moja anapokuja kama sehemu kama mwivi, tayari moja kwa moja ameshatujuza dalili za kuja kwake. Kwa yule anayefuatilia vipindi vyangu ataona zipo dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Nimezitoa ujumbe huo, sasa umeshachukua kama takribani miaka 3. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunapoendelea kuelezeana kile ambacho Mungu anaendelea kuwaasa wanadamu ambao ni watoto wake, hivyo anaponifunulia kama alivyonieleza katika kitabu cha Yeremia, tazama nitatia maneno yangu katika kinywa chako ili ukapate kusema na watu hawa. Ndivyo nami leo tena sina budi kuchukua nafasi hii kuwajulisha kile ambacho Mungu amenijuza kupitia Roho Mtakatifu. Na moja kwa moja kichwa cha somo kimechukua ujumbe unaosema zipo aina mbili za wizi ama wivi. Moja kwa moja kuna aina mbili za wizi, na kuna wizi wa dhahiri na usio dhahiri, ila kwa Mungu zote ni wizi, na kwa Mungu wizi ni dhambi. Hivyo tuone wizi wa dhahiri ni ule ambao mwizi anapoiba anafanya kwa kificho. Anaiba lakini anaiba kwa kujificha. Anapokuwa anaiba kwa kujificha, kwa nini tunasema huu ni dhahiri? Anapokuwa anaiba, wale askari waliopewa jukumu la kuhakikisha wanalinda mali za raia wa nchi au mali za wananchi, anapokuwa anachukua hatua kwenda kumtafuta mwizi huyu aliyeiba kwa kificho, mwishowe wanapompata moja kwa moja wanamdhihirisha kwa umma, au watu wanajua kwamba huyu kaiba hichi au katapeli, au moja kwa moja mwingine amefanya uporaji wa simu, uporaji wa mali, na mwingine jambazi anaweza kuvunja benki. Na mwishowe wakishamtafuta huyu mwizi ambaye alifanya kwa kificho, wanapokuwa wameeleza kwamba wamempata, huu unakuwa ni wizi ambao tayari mwizi huyu amedhihirishwa. Sasa pia wakati wanapowachukulia hatua, wapo wengine ambao haifikii hata askari kuwapata, tayari wananchi wanakuwa wamewakabili, na mwisho wanachukua hatua hata kumchoma moto kibaka yule, mwizi yule au jambazi yule. Na hapa tunaona tumeelezea kuna wizi wa dhahiri ambao tayari mtu ameshajulikana, na tunaona pia upo wizi au wizi wa kificho.
Ambao wizi wa dhahiri ni ambao tayari mwizi ameshaonekana katika macho ya nyama, na anapokuwa ameonekana katika macho ya nyama, wananchi wengi huwa wanachukua hatua mikononi mwao na kuamua kumteketeza mwizi yule kwa moto. Hivyo wanapokuwa wamechukua hatua ya kumteketeza mwizi huyu kwa moto, hivyo tunaona hata wale wanaomteketeza kwa moto huwa wanaweza wakajikuta wamefurahi sana kumteketeza jambazi yule ama kibaka yule kwa moto. Lakini Bwana amenijuza. Kadhalika yule anapokuwa anachoma mwenzake, naye kuna wizi ambao anaufanya, lakini wizi ule sio dhahiri, ni wa kificho, na ni wa kificho ambaye anayemuona peke yake ni Mungu. Kwa wakati wale wanafunzi na Mafarisayo walipomwendea Yesu wakamletea mmojawapo wa mwanamke aliyezini, wakawa wanataka wamwangamize. Wakati walipotaka kumwangamiza, Yesu alipoinama akaandika chini akasema, kama kuna mtu yoyote hajawahi kutenda dhambi au hajawahi kukosea, basi awe wa kwanza kumpiga mawe. Wakati alipotenda kitendo kama hicho, Yesu alipoinua kichwa chake aliwakuta wale wote waliokuja kumshtaki wametawanyika, wakijua kwamba hata wao kuna matendo wanayoyafanya katika usiri, wanafanya katika mambo kwa usiri ambao Mungu anayajua. Na leo ndo tunataka tuelezee wizi huu wa kificho ambao Bwana anasema wengi wao wanapowapata wale ambao wametambulikana kwamba ni wezi, huchukua hatua moja kwa moja na kuwachoma moto. Hata kama ni majambazi wakachomwa moto ama hata wakauawa. Lakini wale wanaochukua hatua ya kuwaua au kuwachoma moto, nao kuna wizi wamefanya, lakini kwa sababu hauko dhahiri, lakini kwa Mungu ye anauona ni wizi wa kificho ambao mwanadamu mwingine yeyote hawezi kuufahamu. Lakini pia hapa anaposema kuna wizi wa dhahiri, kwa mfano huu mtu anapokuwa ameoa wake watatu au ameoa wake wawili, tunaelezea tu kwa habari ya uwizi usio dhahiri, yani usioonekana. Pale mtu anapokuwa ameoa wanawake zaidi ya wawili, watatu na nne kuendelea, huo nao sio wizi? Huo nao sio wizi? Kwa sababu moja kwa moja unapokuwa umeoa wanawake wawili ama watatu, ina maana tayari umeshamuibia mwanaume mwingine huyo mke uliye naye. Kwa sababu kila mwanadamu alipoumbwa, Adam alipoumbwa, sijaona mahali ambapo Mungu alimuumba Adam na alimega ubavu wake miwili, bali alimega katika ubavu mmoja, na alivyoumega mwishowe akamletea Adamu akamwambia, huyu ni sehemu ya nyama katika nyama yako. Na ndipo alipomfikishia tu Adamu akasema, sasa huyu ni nyama katika nyama yangu. Hajasema Hawa. Yaani tunapoongelea hajaongelea vitu viwili au watu wawili au wanawake wawili, aliongelea mtu mmoja. Kwa tunaposema wezi au majambazi wachomwe moto, je, unayechukua hatua ukaamua kumchoma moto, unapoamua kumwangamiza au kumteketeza, je, angalia katika maisha yako, mwanaume unayenisikiliza, unapokuwa unachoma vibaka, manake ndio wako wanawake wezi, majambazi, tena wa viwango vikubwa tu vya kuvunja mabenki, lakini tunaona wengi wanaopatwa zaidi ni wanaume, kwa sababu huwa wanaiba kwa lengo wengine wapeleke mahitaji ya familia. Japo kwa Mungu vitu kama hivyo Havimpendezi Mungu. Hivyo tunaona mwanaume anayeoa wanawake zaidi ya watatu, wawili, huyu naye ni mwizi. Kwa hiyo ni kweli utampata kibaka au jambazi amevunja benki au amepora simu au amempora mtu mwanamke pochi au amepora pikipiki ama amechukua chochote, mkachukua maamuzi ya kumchoma mtu yule, ni kweli utamteketeza kwa moto katika uso wa nyama, inaonekana anateketezwa kwa moto na makofi mengi wanadamu wakipiga. Lakini kuna mtu ambaye anatenda wizi usio dhahiri ambao Mungu anamuona, na yeye kadhalika katika wizi huu upo moto wa jehanamu ambao unamsubiri mtu huyu ambaye ana wake zaidi ya watatu wawili. Kwa maana unapokuwa umeoa mke wa pili, yule ni wa mwanaume mwingine, tayari umeshamuibia mwanaume mwingine mke wake. Hapo tuelewane kwamba unapokuwa Mungu ameweka watu waoe mke mmoja, na lengo la Mungu ni ili uweze kukidhi mahitaji ya huyo mke mmoja na vile vile uweze kukidhi mahitaji ya familia ambayo mtaianzisha, kwa namna ambavyo mwana Adamu alipokosea Mungu akamwambia utafanya kazi kwa jasho. Kwa ule wepesi tena aliyekuwa aupate unakuwa mgumu kwake. Kwa mwanaume anayeoa wake zaidi ya wawili watatu, ninamuona tu kwanza ajionee huruma, kwa maana hata kazi anayoifanya ni nzito, na hata anayekaa ofisini hamna kazi nyepesi ya ofisini, wala hakuna kazi nzito. Hata yule anayefanya kazi ya kuranda mitaani mbao ama seremala, hata yule anayeendesha ndege, moja kwa moja hata anapokaa mwishowe viungo navyo huwa vinaumia. Kwa Mungu anaona kwamba yote alitengeneza hiyo ili hata angalau mwanadamu au mwanaume apate unafuu, akandamizwe pale anapokuwa anapata wanawake wawili watatu. Lakini leo sio somo langu kwa kuelezea ukandamizaji. Ninachokiongelea ni kwa kiasi gani ambavyo watu wanaweza kumchukulia hatua mwizi ambaye ameshajulikana ni mwizi au ameshaonekana katika macho ya nyama kwamba huyu ni kibaka, amepora simu. Lakini kuna waporaji wa wake za watu. Kuna waporaji wa mtu ambaye anasema amefunga ndoa, lakini ndoa za wanawake wangapi? Wawili, watatu na wanne. Ule nao ni uporaji, na umempora mwanaume mwingine anayepaswa kumwoa mwanamke huyo. Kwa hiyo wakati unasema huyu ateketee kwa moto, kadhalika na wewe Mungu anakuambia na zamu yako, au moja kwa moja moto na wewe utakuhusu, na moto huu ndio ule moto wa jehanamu. Sasa tuone kifungu hichi cha sheria cha Mwanzo ni namna gani katika uumbaji wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu mmoja ambaye alianza na Adam, alafu mwishowe akafata mwanamke. Lakini hapa tuone alisema wanawake, aliongelea mwanamke mmoja. Na ukisoma kitabu hichi cha Mwanzo 2:7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu, hajasema watu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ndio mwanaume huyu alipopuliziwa pumzi ya uhai akapata kuwa nafsi hai. Naomba niruke tuingie kifungu cha sheria cha Mwanzo 2:15. Anasemaje? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, manake akamchukua huyu mwanamume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Ina maana kila kitu kilikuwa kimeshawekwa. Sio kama sasa hivi mwanaume anatoka tena kutafuta au anatoka kufanya utafutaji ili lengo watoto wale ama na mke aliyeoa, au kwa wale ambao wameoa wawili ambao ndo tunaelezea ni uporaji, au moja kwa moja nao ule ni wizi usio dhahiri kwa wanadamu, lakini kwa Mungu, Mungu anakuona umepora mke wa mtu.
Au anakuona umeiba mke wa mtu. Japo una mke mmoja uliyempata, lakini bado umeongeza wa pili, wa tatu, wa nne. Na tunaona hili jambo tunaloliongelea lipo zaidi kwa wale wanaooa ndoa, wanaoa wake zaidi ya wawili, watatu. Na hawa ni Waislamu. Japo wapo Wakristo ambao wao wanaweza wasioe wawili wakaoa mke mmoja, lakini pembeni bado wana hawa mchepuko. Pale pia nao ni wizi, nao ni uporaji. Unapora mke wa mtu, na mwanamke naye ambaye anajikuta ana mme wake na kadhalika, tena pembeni ana mwanaume mwingine, na yule ni mme wa mtu, na huo ni wizi, na huo ni uporaji. Kwa hawana tofauti na vibaka wanaokamatwa na kuchoma moto. Kwa kuna moto ambao wana vibaka wanaupata katika uso wa nyama, tunaona wanapigwa kwa, wanachoma moto kwa tairi, lakini tunaona huu ambao Mungu ameuweka wa umilele kwa wasiotubu na kuacha kile wanachokifanya, moto huo wa jehanamu hauzimiki usiku wala mchana. Utawatesa wanadamu hawa ambao wanaiba. Na tunaona katika huu mstari wa 18 alipomtwaa huyu mtu ambaye ni Adam mwanaume akamweka katika bustani ya Edeni, lengo huyu ailime hii bustani na kuitunza. Alafu mstari wa 18 inasemaje? Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Hajasema wasaidizi, ameongelea msaidizi. Huu ni umoja, sio wingi, akiwa anamaanisha kila mtu awe na mke wake mmoja na kila mwanamke awe na mme wake mmoja aliyemuoa. Kwa hapa anaposema Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wasaidiane hata katika lile swala la alipomfanya huyu Adam akamweka katika ile bustani ya Edeni ailime na kuitunza, manake msaidizi naye waweze kulima pamoja na kuitunza. Japo tunaona mwishowe walikuja wakafukuzwa baada ya kutenda uovu. Sasa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, je, mke au mke uliye naye kama ni mmoja, hapo hujafanya uporaji wala wizi. Huyo ni mtu ambaye Mungu amemweka kama sehemu ya msaidizi, lakini hajasema utakuwa na wanawake wawili kama wasaidizi. Hapa tunaona uthibitisho wa kibibilia Mwanzo 2:18 anasema akamfanyia msaidizi na sio wasaidizi. Kwa hiyo huyo uliye naye sio mke wako, umeiba, ni mke wa mtu mwingine. Huo ni uporaji, huo ni wizi, na utachomwa kama vile wezi wanavyopora pochi za watu, simu za watu, kadhalika. Moto wa jehanamu uko mbele yako. Hivyo na kuasa huyo mke wa pili uliyechukua na mke wa tatu na wanne sio wa kwako. Mwache mke huyo, kaa na mke mmoja, la sivyo utakuja kudaiwa ni kiasi gani ulipora mke wa mtu mwingine, uliiba au ulifanya ujambazi, maana vyote vinaenda sambamba. Ulifanya wizi kwa kumchukua mke wa mtu. Na tuone ni kwa jinsi gani pia Mungu alimfanyia Adam msaidizi kwa hiki kifungu cha sheria cha Mwanzo 2:21 mpaka mstari wa 24. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake. Hajasema hapa, ameelezea ubavu, ubavu mmoja. Tena anasema akatoa ubavu wake mmoja. Kwa katika ubavu wake akatoa, kutoa manake katika ubavu wake akatoa sehemu moja, akautoa ubavu wake mmoja. Alafu mwisho alipoutoa pale alipoutoa ubavu ule, unaambiwa akafunika nyama mahali pake. Kwa haikurudishwa tena ubavu kwa Adam, kilichorudishwa ni nyama.
Alafu mstari wa 22 unasemaje? Na ule ubavu aliyoutoa, maanake aliyoutoa kwa Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Hajasema wanawake. Katika ule ubavu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Nataka nikuulize, wewe uliye na wake wawili watatu, Mungu alitoa katika sehemu ya ubavu mmoja, hajatoa ubavu miwili. Huyo uliye naye wa pili ni ubavu wa mtu mwingine. Huo ni uporaji, na huo ni wizi, na huo ni unyang'anyi, na huo ni ujambazi. Kwa kama jambazi anavyochomwa kwa moto anapotafutwa akapatwa na kudhihirishwa kwamba huu ni mwizi, kadhalika Mungu anasema nanyi ndivyo atakavyowachoma kwa ule moto, ndivyo utakavyowachoma kwa kadri ambavyo umeiba ubavu wa mtu mwingine. Na hapo huyu aliyechukua wake wanne, ina maana tayari ameshaiba wake wa watu ambao ni ubavu wa watu watatu. Huu naye ni uporaji, huu nao ni wizi. Jehanamu ya moto inakuhusu. Usipoacha wanawake hao, hakika na kueleza, moto ule ambao wanaochoma majambazi, wezi, uko mbele yako. Ni jukumu lako kutafakari hili na uchukue hatua. Na hapa tunaona anatueleza alipomfanyia mwanamke akamleta kwa Adam. Kwa tunaona alimfanyia mwanamke mmoja. Lakini leo wanawake, unakuta mtu ana wanawake wangapi? Wawili, watatu. Je, alitoa ubavu mingapi? Alitoa ubavu mmoja. Hivyo una ubavu wa una mke ambaye ni ubavu wa mwanaume mwingine. Hivyo we ni mwizi, ni mporaji, umeiba mke wa mtu. Na kadhalika mwanamke ambaye una mume wa mtu, ama tayari una mume lakini una mume, unajikuta una mume lakini kadhalika vile vile bado una waume za watu. Huo nao ni wizi, huo nao ni uporaji. Lazima uhakikishe unakuwa na mume mmoja na mke naye anakuwa na mume mmoja. Tunaona Mwanzo 2:23 inasemaje? Yesu alipomleta, manake tunaona hapa Bwana mwenyewe ndo alichukua jukumu la kumleta. Ndio maana nimetoka kuwafundisha vijana hata katika mitaani nao kufundisha, nimewaambia kwamba Mungu ndo anamleta mke na sio unaletewa na mama yako ama baba yako. Huko ni kuunganishiwa na mwanadamu. Na ndivyo wengi wanalia kwa sababu hawakusubiri Mungu awaletee ubavu yule aliyeumega. Atakuletea kwa namna yote ile, atakukutanisha naye mahali popote pale. Kwa maana wengi wanajua mke mwema ama mume mwema anapatikana kanisani. Hata wengine wanakuja kwa lengo la kujikuta ameoa ubavu wa mtu mwingine, ndio maana anakusumbua, anakupa shida. Na ikifikia hatua hiyo, ndipo unajikuta sasa unaanza kuumia. Lakini nataka nikuambie, mke mwema ambaye Mungu alimtoa katika ubavu wako anatoka kwa Mungu. Maana wengine wako tayari kukuokelea, wengine wako tayari kwenda katika nyumba za ibada, lengo waone kama ni wa Mungu, lakini wameweka kukuangamiza. Na hapa tunaona pia Adamu alipofikishiwa huyu mke wake, Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Hakusema hawa ni mifupa, manake wale wanaoa zaidi ya wawili, watatu, wanne, mpaka wengine sita, saba. Akasema sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Hajasema wanawake, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Hajasema ataambatana na wanawake, amesema mkewe. Kwa mkewe ni mtu mmoja, nao watakuwa mwili mmoja.
Kwa leo unawezaje ukajikuta umekuwa hapa? Tunaona anasema wakawa tayari sasa hawawi tena wawili bali ni mwili mmoja. Leo una wanawake wanne, unataka kusema wote ni mwili mmoja. Hapo ni uporaji, huo ni wizi wa kificho kwa wanadamu wasioelewa, lakini kwa Mungu anakuasa na kukuhusia kupitia ujumbe huu. Rudisha mke wa mtu huyo uliyempora, uliyemwiba, la sivyo uko moto unaokuja mbele yako. Kama vile vibaka wezi wa dhahiri wanapokamatwa wakachomwa moto, kadhalika aliyeiba mke wa mtu na mme wa mtu ndivyo atakavyochomwa moto. Kwa kila mtu anapaswa awe na mke mmoja. Kwa huyo uliyemchukua sio ubavu wako. Na Bwana alitoa katika ubavu mmoja, hajatoa ubavu miwili wa mwanaume. Kwa umeiba ubavu wa mwenzako, mrudishe. Unapata ujumbe huu usambaze kwa wengine wote. Kwa maana kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo, zote ni dhambi. Kwa una sababu ya kuhakikisha unamrudisha. Ukae na mke ambaye Mungu alikupa, mke mmoja. Na wakati ninapotoka kwenye kipengele hichi, ni kwa sababu tu ya mtandao huwezi kuchukua nafasi kubwa sana kulingana na kifurushi pia nilichonacho. Nataka kuhama kwenye kipengele hichi kwa kukuambia tu, ni wezi kama mwizi mwingine, ni mporaji kama mporaji mwingine mwenye wake wawili, watatu, wanne mpaka sita, saba, ni mporaji, ni mwizi. Kwa hiyo kama unavyojua wezi wamepatikana, ndivyo Bwana ametoa neno hili ili ujue kwamba nawe Mungu anakuona uko wazi kwa namna ambavyo umeiba mke wa mtu, kwa namna ambavyo umeoa wake watatu wanne, na vile vile umeoa wala huwezi kuwahudumia. Na hata kama unasema unawahudumia ni kwa shida. Ndio maana wanaume wengi mnakufa kabla ya wakati. Wanawake wengi wanabaki wajane. Kwa nini? Hauwezi kuamudu. Hauwezi kuamudu. Maana Mungu yeye alipokuwa amemtengeneza mmoja alikuwa anajua kwamba namna gani nimsaidie huyu mwanaume, nimsaidie huyu Adam, angalau awe na msaidizi mmoja ambaye hata tena unakuta mwingine kabisa anaiga, anapenda kuiga, anaona yule ana wake wawili watatu, wakati hata kazi yako tu ni ya kuungaunga. Kwani mnapenda kujiua? Yaani kazi yenyewe tu unajua ni ya kubahatisha, ni ya kuungaunga, lakini una wake watatu wanne, unafuata eti dini sijui ya babu yako, ya bibi yako. Wengine wanarudi hata kwenye maandiko wakisema mbona Sulemani alioa wangapi? Naeleza huo ni wizi. Ndio maana unaambiwa Sulemani alipooa wake wengi, mwisho walimgeuza moyo akamwacha Mungu. Kwa unapooa wake wengi, tegemea watakugeuza moyo na watakugongesha kichwa. Hata malengo uliyokuwa nao mwanaume, maana kila mwanaume ana malengo, hutaweza kutimiza malengo hayo. Kwa maana huyu mwingine utajikuta mwanaume unajinyima, hata unaenda kunyoa tu kwa 1000. Ukimuuliza mwanaume matumizi ya mwanaume ambaye ana malengo, ananyoa kwa 1000, hata nguo zake tu kama suruali pea zake ni za kuhesabu. Lakini wanawake wake aliowaoa wote wana nguo kiasi gani? Wana pea za viatu kiasi gani? Hata pochi zao tu kwa gharama za wanawake wote, huyu umeacha 30,000, huyu naye anataka 30,000 ya pochi, 25,000. Umepoteza kiasi gani? Ndio maana tunasema Waafrika wengi akili zetu ni za kushikiwa. Ndio maana wengi wamejikuta wanaomba msaada mabara ya Ulaya, kwenye mataifa yaliyoendelea, kwa sababu fedha wanazozipata ni kwa ajili ya kujikuta tu kutunza wanawake wao, kuwavisha. Mke anatembea na nywele za 30,000, 50,000, 60,000, mradi wa mtu kuanza tenga la nyanya na akasapoti maisha ya mmewe, wakaweza kusaidiana maisha.
maisha yakaenda, ili kupunguza hata stress za wanaume wanaoamua kunywa pombe kulingana na majukumu ya familia yaliyowakithiri. Na wewe uliye na wengine nimeongelea kwamba wanaoa kabisa kama dini ya Waislamu hao. Lakini Wakristo nao wana nini? Wana michepuko. Na huku na mke wako. Na huyo mchepuko ni mke wa mtu. Na huku huyo mchepuko yupo kimahesabu. Mpaka sasa hivi ameshakuchuna fedha, mpaka amejenga kwao, lakini wewe bado unakaa nyumba ya kupanga. Na nikwambie maisha ni kama sehemu tu ya kula na kunywa na hata mahali pa kuishi. Kwamba umeshafanya kazi nzito, basi we baba urudi mahali ambapo hata una kochi ukikaa umetulia, una kitanda ambacho ukirudi hata unapumzisha ule mwili uliofanya shughuli nzito, lakini unalala chini huku unaiga na wewe unataka wanawake wa pembeni. Ukisema eti wanakusaidia, wanakusaidia au wakati unaendelea kujimaliza na nguvu zako zinaendelea kuisha, kupunguka kufanya kazi. Au mnafikiri uzinzi mnaofanya kwa wanawake wengi mlionao, unaona anakupunguzia, wanakusaidia? Na kueleza kabisa, anapunguza nguvu kazi ya utafutaji kwako mwanaume. Unachoka, unakuwa na mfano tu wa mbwa aliyejikuta amezaa alafu ana chakula. Kwa wanaume tunawaonea huruma, na ni Bwana mwenyewe ametaka kuwasaidia kupitia ujumbe huu ambaye ameunipa ili nikufikishie kupitia Roho Mtakatifu. Na Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Kwa kama umechagua hao na umeamua kupora na wengine, basi mbele yako ipo mauti. Na mauti hiyo mwishowe, kama majambazi na wezi wanavyopatikana kwa wizi wa dhahiri, na wewe umejikuta unafanya wizi wa kificho, kadhalika jehanamu ya moto inakungoja. Geuka sasa. Na wakati huo naenda kuingia kwenye kipengele kingine, namna ya wizi mwingine usio wa dhahiri ni wa kipimo kisicho sawasawa, kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Mithali 11 mstari wa kwanza. Hebu tuone tena, kuna wizi mwingine usio dhahiri wa kipimo kisicho sawasawa kwa uthibitisho huu wa kitabu cha Mithali 11 mstari wa kwanza. Na usiniulize ama usishangae kwa nini naeleza kwa habari ya kuonya na kwa habari ya kila mmoja aache uovu. Bwana amenipa uthibitisho wa kifungu cha sheria cha Isaya 58 akisema, paza sauti yako kama tarumbeta, muhubirie Yakobo kosa lake na Israeli dhambi zake. Kwa kila mmoja atathmini dhambi zake na uovu wake, na kila mmoja achukue hatua ya kutengeneza. Na hapa tunapoenda kusema namna ya wizi usio dhahiri wa kipimo kisicho sawasawa, unapatikana kwenye kifungu hichi cha Mithali 11 mstari wa kwanza, unasema hivi: mizani ya ada ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Mizani, hamna mtu ajui mizani. Kuna mizani za kupima nyama, kuna mizani za kupima bidhaa mbalimbali kama mchele, kama sukari. Hata wale walio na kipimo kwa ajili ya mafuta, iwe ya diesel, iwe ya petrol, iwe ya kula, iwe ya chochote, hiyo nao ni mizani. Hivyo tunaona kuna mizani ya hadaa. Hadaa maanake ni nini? Ni kumwadaa mtu, kumdanganya mtu kwamba ulipompimia sukari, kama amekuambia nipimie kilo 3, unakuwa kuna namna ambavyo umeifanya mizani yako, mtu yule hapati kipimo kilicho sawasawa cha sukari yake kilo 3, anakuta kilo 2.5 ama kilo 2.5 na robo, robo nzima umeiba. Huo nao ni uporaji, na huu ni wizi usio dhahiri, lakini Mungu amewaona.
Anasema kabisa huu ni wizi, huu ni ujambazi, huu nao ni uharamia kama uharamia mwingine. Kwa anasema mizani ya adaa ni chukizo. Unapomwadaa mtu kwamba umemfikishia nyama yake kilo 5, wakati mizani yako kuna namna ambavyo umeifanyia wizi, umeitengeneza ili usifikishe kilo 5 ya nyama ya mtu, unafikisha kilo 4 na nusu ama nusu na robo, robo nzima umeiba. Hivyo ni vipimo visivyo sawasawa, na vipimo visivyo sawasawa havimpendezi Mungu. Hivyo ni mwizi kama wezi wengine tu, kama wanavyochomwa moto, kadhalika na moto wa jehanamu uko mbele yako usipohakikisha unapima vipimo vilivyo sawa sawa. Unayempimia mtu mchele huku umemwadaa, unahada mizani ya adaa, unamwadaa kwamba imefika kilo 50 ya mchele wake, ama ninyi wapimaji wa michele kilo 50 kilo ngapi viwandani, ambao mtu anakuja kabisa ananunua kwa bei ya jumla, umemuibia. Nayo ni mwizi kama wezi wengine wanaochomwa kwa moto. Uko moto wa jehanamu mbele yako, ya kupasa upime vipimo vilivyo sawasawa. Na wewe unayechukua mche wa sabuni, kuna hizi jamaa, kuna sabuni mbalimbali. Unakuta mtu anakuambia nikatie sabuni ya 500, haufiki kwenye ule mstari uliopimwa, unapunguza huku. Hiyo nao ni mizani ya adaa, haujapima vipimo sawasawa, na huo ni wizi na ni ujambazi na ni uharamia kama wengine wote wanavyokutwa na kuchomwa moto. Moto wa jehanamu uko mbele yako. Pima vipimo vilivyo sawasawa. Na kueleza kabisa, pima vipimo vilivyo sawasawa, maana vipimo vilivyo sawasawa humpendeza Mungu. Hapo nimetoka kuelezea mizani. Wengine wanapimia mizani yao ya mizigo, hao wanaopita kwenye barabara. Kuna maeneo wanaopita kwenda kupima, unakuta kabisa nao mizani zinazopimwa ni vipimo visivyo sawasawa kwa magari makubwa. Unaamua kuongeza kwamba useme mzigo umeongezeka ili ule rushwa. Huo nao ni wizi kama wizi mwingine, na hicho sio kipimo sawasawa. Kama mnavyowateketeza wezi kwa moto, kwa kuwachoma kwa tairi na petroli, kadhalika mbele yako uko moto wa jehanamu. Kama wanavyoungua ndivyo utakavyoungua. Wachungaji nao wanaotoa neno isivyo sawasawa kwa mizani ya kuwadaa watu kwa lengo la kuwaibia fedha zao ili watoe sadaka, kama wezi wengine wanavyochomwa moto kwa kuwamiminia tairi na kuwaunguzia hata ndani ya nyumba, kadhalika jehanamu ya moto iko mbele ya mchungaji awaye yote anayetoa neno kwa mizani ya adaa, kwa kumwadaa huyu mtu kwamba nimekupa neno la kweli la kukutoa katika njia isiyo sahihi, kumbe lengo lako ni sawa tu na mganga wa kienyeji aliyemwambia mtu ulete kuku nyekundu au ulete kuku mweusi, kumbe amecheza naye kisaikolojia. Manake anapoenda kumchinja ngozi ni ile ile tu. Na kadhalika unamwadaa mtu toa. Wengine wanasema kutuona, kuwaona manabii 300,000, 200,000, hiyo ni mizani ya adaa. Unamwadaa kwa kuonesha kwamba hata kile utakachomfanyia au maombi utakayomfanyia shida yake itaisha, kumbe lengo lako lilikuwa ni kuiba tu fedha yake. Hicho nacho sio kipimo kilicho sawasawa, maana Bwana alisema toeni, mmepewa bure, toeni bure. Huo nao ni wizi kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha sheria ufalme cha Yohana 10:10, mwivi aji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini Bwana amekuja na neno hili ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Maana watu wengi ambao wanakimbilia maji, sabuni na wachungaji wanaowafikia na kuambia kumuona ni 300,000, 200,000. Hamna mahali Yesu, hakuna mahali kina Yohana, kina Ezekia waliwaambia kwamba kutuona kina Elisha, kwamba kuwaona mpaka 300,000. Yupo Naaman aliyekuwa na ukoma. Wapi ambapo mtumishi yule alipomwendea akamwambia nenda akajichovya, alimwambia kuniona mimi ni 300,000. Hiyo nao ni mizani ya adaa. Lakini Bwana amekuja ili una uzima muwe nao tele. Na maandiko yanasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na watu wengi hata wale wanaofanya bidhaa zao wanaouza kwa mizani ya adaa, fedha isiyo halali haidumu. Ndio maana hata biashara zao zinakufa ziendelee, kwa sababu mnamwadaa mtu umefikisha mchele kilo 5, kumbe mmemwibia robo nzima kwa mizani isiyo sawa sawa. Ndio maana muendelee. Unakuta mtu anaenda kumwambia mtu niuzie samaki, anajua kabisa huyu samaki nimemtoa baharini, wavuvi hao. Anakuja kumuuzia mtu 5,000, wakati samaki mwenyewe tu akimwangalia unamuona sio 5,000, unakuta ni 4,000, 3,000. Hiyo nao ni mizani ya adaa, sio kipimo kilicho sawa sawa. Huyo ni wizi kama wizi wengine, jambazi kama jambazi wengine, ni watekaji kama watekaji wengine. Kama mnavyowachoma wezi wa dhahiri waliokamatwa na wizi wa kuku, kadhalika Mungu naye atawakamata. Moto ule ule ambao mnawachomea wezi na majambazi, huo huo uko mbele yenu na ni wa jehanamu. Na moto huu wa jehanamu hauna mwisho, usiku na mchana wanadamu wakiteketea. Hivyo wachungaji pia mnaofanya mizani ya adaa, kumwadaa mtu, kama kweli unafundisha kweli ya neno la Mungu, kumbe sio kipimo kilicho sawasawa. Maana hata neno la Mungu linatakiwa litolewe sawasawa. Ukisoma katika hichi kitabu cha Sheria Ufalme cha Yohana, nikiwa naenda kuhitimisha, kisoma kitabu hichi cha Yohana, kifungu hichi cha sheria cha Ufalme wa Mungu cha Yohana 15 ule mstari wa 15 unasema hivi. Samahani mtu wa Mungu, naomba nisome ni Yohana 17 mstari wa 17. Ni Yohana 17 mstari wa 17 na sio Yohana 15:15. Yohana 17 mstari wa 17, na mimi ni mwanadamu. Inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hivyo hili neno leo limekuja kama kweli, ili mpate kutakaswa katika hiyo kweli, ili hata fedha unaoingiza katika duka lako, katika ofisi yako, ili kiwe ni kipimo sawa sawa, ili hata kama ni mali unaipata iwe sio mali ya kudhulumu, maana vadhuluma havidumu. Ndio maana utakuta wengi wanauza nguo, wafanyabiashara, lakini anajua hii nguo ni 15,000, anamwambia mtu 20,000. Hiyo ni kipimo kisicho sawa sawa. Ndio maana biashara zenu hazidumu, ndio maana kazi zenu hazidumu, kwa maana umejipatia kipato kwa njia isiyo sawa sawa. Unakuta mwingine anamwandaa mtu kutokea eneo fulani kwenda eneo fulani, pikipiki kama hizi zinazowarahisishia wanadamu au bajaji ama taksi, anajua kufika tu pale ni 5,000, anamwambia mtu 7,000. Hii sio kipimo kilicho sawa sawa. Ndio maana vyombo vyenu vya moto havidumu. Hata fedha unaoipata huoni unachofanyia chochote, maanake ni fedha ya dhuluma. Kila mmoja akae chini atafakari namna ambavyo ametenda vitendo visivyo sawasawa, maana maandiko yanasema watakase kwa ile kweli. Kwa hiyo atakayepata ujumbe huu ameshatakaswa, kama vile Yohana alivyokuja kwa habari ya ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi. Walikuja kutakaswa ndani, kubatizwa katika maji. Lakini nataka nikuambie hata hili neno linapokuja kwako ni ubatizo tosha, linakutakasa, linakusafisha.
Sio katika mwili, hata katika roho. Unaanza kutenda matendo mema, unakuwa safi, ili hata anapokuja Bwana asikuone mtu mwenye mawaa, asikuone mtu uliye mchafu, bali akuone katika usafi, maana umetakaswa kwa hiyo kweli ambayo amenipa niilete, ili kila mmoja ajue kwamba ukweli ni kwamba mtu awe na mke mmoja. Ukweli ni kwamba watumishi watoe neno la Mungu la kweli pasipo kutaka fedha za watu, au watoe neno la kweli pasipo kupindisha pindisha. Unamwona mtu kabisa huyu ni mzinzi, unamwona mtu huyu amevaa vazi ambalo kabisa ni la kikahaba, amekuja katika nyumba ya ibada. Kwa nini usimwambie? Kwa uthibitisho wa Timotheo wa kwanza 2:9, vivo vivo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio kwa wanja. Manake tayari umeshamsahisha Mungu katika uumbaji wake. Manake ulitaka aweke wanja. Au kwa kucha bandia, Mungu alishatukamilisha. Au kwa nywele bandia alizotupa hizi tayari alishatukamilisha. Huwezi kumfundisha Mungu kazi. Kwa maana anasema, je, mfinyanzi ana amri juu ya udongo? Fungu moja akaamua kumfanya Mwafrika kama mimi na mwingine akaamua kumfanya mzungu. Leo watumishi tunaona washirika au naona wanawake wamejichubua, wameharibu ngozi zao. Hauwezi kuwapa neno la Mungu lililo sawa sawa, maana unajua wataondoka kwa sababu uko kwa ajili ya maslahi. Kila mmoja atoe kweli ya neno la Mungu, ili neno hili la Mungu watakalolipata wasije wakasema kwamba wakuambiwa. Na mimi sitadaiwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana yale aliyonijuza Bwana sijamfumbia mtu macho kumwambia, sijamwogopa kijana wala mzee, nimekufikishia sawa sawa na kweli ya neno la Mungu. Yohana, nahitimisha kwa kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana 15 mstari wa 3. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia. Kwa atakayechukua hatua na kuacha vitendo vya uovu vya mizani isiyo sawa sawa, na akaachana na wake za watu, yule aliyepora akaoa wawili watatu akaachana, ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana ametaka nilifikishe kupitia mitandao hii ya kijamii. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu ni Mungu aliye karibu. Mungu sio Mungu aliye mbali tena kuwalipa kadri ya matendo yenu yalivyo. Amen.